Mimi naitwa Abely Mkata, nimekuja hapa kwa kilimo cha mpunga. Kwa kweli nilifikia kwenye nyumba ya mzee huyu mwenye jengo hili. Kwa mimi hapa sina nyumba, sina nini, lakini sasa huyu mzee kwa kweli ndio maana furaha yetu ni kubwa. Alafu ombi lingine ambalo ninaomba kabla hata mkuu wa wilaya hajaondoka, mkuu wa wilaya kwa vile amekuja, na kwa bahati nzuri mkuu wa wilaya mimi nimemsikia na nimemuelewa kwamba amekuja. Mkoa wa Songwe ni mkoa pekee ambao ni ndio marehemu Magufuli aliuacha peke yake. Kwa hiyo mkoa wa Songwe ni mkoa ambao ni mkiwa, na mkuu wa wilaya mpelekee mama Samia rais kwamba bwana wale watoto wale, maana ni mtoto wa mwisho. Magufuli hakufungua mkoa mwingine zaidi ya mkoa wa Songwe mpaka kaondoka duniani. Kwa hiyo tunamuomba mkuu wa wilaya apeleke kwa mama kwamba wanakuomba, maana wale ndio wachanga, ndio mtoto wa mwisho. Kwa hiyo mtoto wa mwisho anaangaliwa zaidi kuliko waliotangulia. Kwa hiyo tunamuomba Mama Samia kwamba Magufuli ameacha yatima mkoa wa Songwe ambao ndio mkoa peke yake aliyofungua na akaondoka duniani. Kwa hiyo tunamuomba mkuu wa wilaya mpelekee huyo mama kwamba huyo mama aje, mama yetu ambaye ni rais, maana mama ni mama, baba amekufa, sasa amebaki mama. Hilo ndio ombi langu mimi.
Labda ni vitu gani vikifanyika kwenye eneo hili ninyi mnahisi changamoto?
Ni umeme na mashine za kukoboa mpunga. Tuwe tunatoka shambani na uzia hapa narudi shambani. Asisitize sana umeme. Akisisitiza umeme ukiwepo hapa hatutapata shida, kwa sababu unakuta mkulima unabeba gunia kutoka hapa linatozwa ushuru hapa, linakwenda mpaka huko mpaka huko mbele mpaka ukakoboe. Unakuja kukuta kipato cha mkulima ni kidogo ambacho hakikizi uzalishaji wa mpunga. Na sasa hivi teknolojia imekuja, kuvuna kwa mkono kumeisha. Sasa hivi tunavuna kwa mashine. Sasa utakuta ukiuzia mpunga hapa utavuna kwa mashine, alafu peleke mpunga kule, unakuta kipato cha mkulima kinakuwa ni kidogo sana, kiasi cha kwamba uzalishaji wa mpunga unakuwa na gharama kubwa kwa ajili ya transport. Ukichukulia gunia hapa ukalifikisha Tunduma ni shilingi 10,000, bado hujatoa ushuru. Kwisha, hatuna mahitaji mengine. Nauza mpunga wangu hapa kama wenzetu wa Mbarali wana magodauni mashambani, hawabebi. Mkulima unauza godauni unarudi shambani. Kwa hiyo tunaomba, kwa vile mzee ametanguliza godauni tayari hapa, tunaomba mkuu wa wilaya kitu cha kwanza atusimamie tupate umeme. Hili eneo ni kubwa na serikali imeshawekeza. Kwa hiyo tunamuomba mkuu wa wilaya amwambie mama atusimamie, kwa vile mama ndo mlezi, baba amekufa. Mimi sina mengi.